Ya barabara hii ya Ushirombo ni miongoni mwa barabara ambazo zitatekelezwa vyema na kutekelezwa kwa uweledi na kukamilika kwa haraka. Tunatambua wenzetu wa TARURA wapo katika harakati za ujenzi, na mimi naamini wataenda kutimiza yale malengo na maono ya Mheshimiwa Rais. Jukumu letu kama wananchi wa Ushirombo tuhakikishe barabara hizi tunazitunza, tunazilinda na kuzienzi na kuzithamini, kwa sababu serikali leo hii imeshaweza kutimiza wajibu wake kwa wananchi wao. Kila mmoja wetu ana jukumu la kuzithamini barabara hizi na kuhakikisha zinakamilika kwa haraka. Na kwenye ukamilikaji sina shaka na hilo, kwa sababu wananchi wakati zinaanza kujengwa, kwa kweli mlionyesha mashirikiano ya hali ya juu. Mashirikiano ambayo mlionyesha tangu mwanzo, basi endeleeni kuyatoa kwa wenzetu hawa wajenzi ili ziweze kukamilika kwa muda ambao uliotakiwa.
Gharama ya mradi huu ni bilioni 1.3. Faida: wakati wa utekelezaji wa mradi huu, baadhi ya vijana wa kijiji hiki walijipatia ajira za muda mfupi, hasa uchimbaji wa mitaro, ulazaji wa bomba, usogezaji wa vifaa vya ujenzi, upishi pamoja na ulinzi. Lakini baada ya kukamilika kwa mradi huu kumekuwepo na kupungua kwa muda uliokuwa unatumika kufuata maji mbali na sasa unatumika kufanya shughuli zingine za kimaendeleo.
Miundombinu ya maji tumeshaletewa ndani ya mitaa yetu, tuhakikishe tunaithamini na kuitunza miundombinu hii. Wapo wachache baadhi yetu watahitaji kujaribu kwamba wao waonekane kwamba ni wao ndio watakuwa majabari kwenye hayo, lakini naamini tulio wengi ndio ambao tuna uhitaji wa miundombinu hiyo. Niwaombe tuhakikishe na hawa wengine tunaendelea kuwasimamia na wao wawe pamoja na sisi juu ya kuilinda miundombinu hii.